Imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa michezo nchini, hususan wa ngumi, kulalamikia kipindi timu ya taifa mchezo huo inapofanya vibaya katika michezo ya kimataifa. Lakini inapokuja swala la kuchangia, wadau hao kuwa kimya, kitendo ambacho kinamfanya katibu mkuu wa ngome za ridhaa Makore Mashaga kuwataka wafanye hivyo mapema wakati huu.
Ni vema tukaungana Watanzania wote, na kwa swali lako la msingi, kilichotufanya tuingie mapema ni ule moyo tu, jasiri na namna gani ambao tumewaeleza wale mabondia ambao tumewachagua waone kwamba wana haja ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu ili wafikie lengo lile ambalo tumekusudia sisi.
Timu hiyo ambayo ilikusanya watu wenye rika la umri kati ya miaka 18 mpaka 22 iliingia kambini tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu, huku ikitarajia kuchukua muda mrefu zaidi ili kuhakikisha wanajiandaa vyema na mashindano mbalimbali.
Mashindano yake ya kwanza kabisa itashiriki mashindano ya majiji ambayo yatafanyika hivi karibuni kule jijini Mwanza. Lakini mbali na mashindano ya majiji, pia kuna mashindano ya ubingwa Afrika, Africa Championship ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 kule nchini Mauritius. Hii timu ndio tutaka iende iwakilishe taifa katika hayo mashindano. Lakini tofauti na hivyo, kwa mujibu wa kalenda ya Chama cha Ngumi cha Dunia na Chama cha Ngumi cha Afrika, kuna mashindano mengi ambayo sisi kama BFT tumealikwa. Hii timu ndio itaenda kutuwakilisha sisi kama Tanzania. Lakini hii timu ndio nataka tuiandae kwa ajili ya mwakani kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mbali na mwakani, mwaka 2015 pia itatakiwa ishiriki mashindano ya Afrika, All African Game. Lakini pia hii timu ndio tutataka tuendeleze katika maandalizi ya kwenda kushiriki mashindano ya Olympic yatafanyika 2016 kule Brazil.
Katika michezo ya kimataifa iliyopita, timu ya ngumi ya Ridhaa imekuwa ikiambulia patupu na kushindwa kufurukuta hata katika medali ya shaba. Katika michezo ya kimataifa iliyopita, timu ya ngumi za Ridhaa imekuwa ikiambulia patupu na kushindwa kufurukuta hata katika medali ya shaba. Ni mimi mwanamichezo wako Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.